Wakati kukwazana kwa maana ya kutoka Simba kwenda Yanga na Mohamed, lakini jamaa very gentleman, na alitiwa ule maneno aji hivi aji hivi aji hivi aji hivi. Maskini ya Mungu, unajua matajiri wale kila siku aji we aji we aji we aji we, lakini alikuwa na mapenzi makubwa na mimi, najua ni kama alionayo mpaka leo Ghalib. We hata utasema we utazungumza hata wasikiliza, lakini anajua mimi moyo wangu uko vipi, anajua dhamira yangu na yani Ghalib anajua, hata Rais Hersi anajua Haji ili jambo anamaanisha nini. Wanajitahidi tu kuleta, lakini hawezi. Basi na Mo, sasa bahati mbaya Mo akajazwa, akajazwa, maskini ya Mungu akaingia katika mfumo. Ndio mimi kisa cha kuondoka. Babla naye akajazwa akaingia katika mfumo. Lakini sasa baadaye shoti zinazoendelea kutokea mi sipo. Maana sasa hivi wanisingizii tena, mi sipo. Kuna shoti pale Simba. Na wasipozimaliza hizo shoti, na wahakikishia mpaka 2030 kweli. Anayepigisa hizo cheche wamtoe. Ama sivyo sio 2030, sasa hivi naongeza mpaka 2050. Wallahi nakwambia mimi najua. I know, mimi jamani, nyie wote hamjui. Yaani haya nimehifadhi mengine. Lakini
Wakati sakata la Haji Sunday Manara likiweza kuendelea huko mitandaoni juu ya kile ambacho amekizungumza mbele ya waandishi wa habari. Sasa sakata hilo limeweza kumuibua Mohamed Dewji ambaye ni tajiri wa Simba na mwekezaji pale. Sasa tajiri Mohamed Dewji amefurahishwa na kauli ya Haji Manara aliyoitoa akizungumza na waandishi wa habari jana tarehe 23 mwezi huu wa pili mwaka 2026. Haji Manara alisema hivi na nukuu, "Kuna wakati tunamlaumu Mo Dewji kwa kinachoendelea Simba, lakini ngoja leo niwaambie kitu. Mo Dewji hana tabu. Pale kuna mtu mmoja siwezi kumtaja, anawapigisha shoti sana kila siku, na mchakato wao ukikamilika ataumbuka vibaya." Ujumbe huu umemfurahisha mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji na kuushare kwenye Insta story yake. Hii ni ishara kuwa amekubaliana na alichokisema Manara kuwa kuna mtu anaweza kupigisha shoti watu Simba Sport Club na mabadiliko yakikamilika ataumbuka vibaya mno. Kwa upande mwingine, Manara alisema kuwa Mo Dewji anampenda ni kwa upande mwingine Manara alisema kuwa Mohamed Dewji anampenda ni maneno tu yaliyopelekwa kwake, wakatofautiana akaondoka Simba. Sasa nikumbushe kwamba miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kutokea ni pale ambapo Haji Sunday Manara aliweza kuondoka Simba na kuingia upande wa pili Yanga, lakini kuna namna ambavyo kuna maneno yanasemekana yaliweza kuzungumzwa sana. Sasa Mo Dewji aliweka ujumbe wa Manara Insta story na kauli za Manara kuhusu tajiri huyo. Swali, kama mambo ni shwari, tajiri amrudishe Simba akaisaidie ama akasaidiane na semaji Ahmed Ali, maana swala la Manara kurudi Simba halitakuwa la kushangaza, kwani alishatoka na kwenda kwa wapinzani kama alivyokuambia hapo awali Yanga, bila watu kuamini kama angeweza kuhamia na kuipamba timu hiyo kama sio yule aliyekuwa na mapenzi kwa Simba. Swali, je, Manara anaweza kurudi au itakuwaje? Lakini ukijaribu pia ukipita pale kwa Mohamed Dewji utakutana na jinsi ambavyo alikuwa anazungumza mambo hayo, na pia hapo ninaweza kukusogezea tu kwa kifupi. Hii ni Talent Media, mimi ni Ali Swale Mchana.
Unajua challenge ya Simba nikisema hapa nyie mnaenda kuandika, sinajibu, naombeni mkae mweke na lile swali. Yaani wewe uweke swali, usiweke tu majibu yangu. Ukiweka majibu yangu mara nyingi wanasema huyu kutwa kutuzungumzia mimi siwezi mwananchi, lakini nina haki ya kuzungumza kwa sababu ni klabu iliyoko nchini kwetu. Nimefurahi waziri kutaka hili jambo mchakato uende haraka, na kama mwanamichezo ni jambo jema, lakini unajua challenge kubwa ya Simba, kuna mtu aliyewahi kuwa pale madarakani katika nafasi kubwa kubwa tu tofauti tofauti. Mimi kwa uzoefu wangu sasa, nimekaa hapa, nimeishi pale miaka 6 7 nadhani, Na pale ndo nilipotengeneza jina langu na nikaanza kutengeneza taasisi. Unajua mimi baadaye nikaifanya nafasi ya usemaji, sio msemaji. Usemaji ukawa ni institution. Yaani ule usemaji baadaye ikawa ni taasisi inayojitegemea. Nikaifanya mimi ndio nimefanya. Na ndio maana baada ya mimi press yangu ya Crown juzi, nchi nzima inazungumzia topic moja tu. Kwa sababu kuna mwanamume kasema. Kuna mwanamume kasema.